Lakini sasa masela pale tumeona umeruka nao mzee wangu.
Yeah, kabisa kabisa. Mimi kiukweli kabisa hata wanavyosema napendwa sana madem kwa sababu tu inaonekana labda kuna wanawake wengi ambao wanapenda muziki wangu ukilinganisha na wasanii wengine wa hip hop, lakini mimi na wasanii na mashabiki wengi sana wa kiume. Masela ndo mashabiki zangu zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa. Nje ya Tanzania, nani unamwangalia sana when it comes to performance?
Kwenye performance ya kuperform, Kendrick Lamar, yeah, J.
Yeah. K Dot.
Cole, yeah.
Yeah. Wote wanoma sana hao.
Yeah, no, no masana.
When it comes to hiyo generation ya hip hop, ukimzungumzia Kendrick Lamar na J.
Yeah.
Cole, hao wanakuwa ni noma sana kwenye stage mzee wangu.
Yeah, kabisa.
Nene, you got something kwa Young Lunya? Swali?
Mimi I just say like the show was very lit. Binafsi nilikuwa pale, vibe kama lote. Yo man, umetisha sana.
Nashukuru sana ise, nashukuru sana.
Okay.
Okay, hopefully utakuwa balozi mzuri sana wa Hip Hop Asili Festival 2023.
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Yaani hichi ni kitu ambacho tunatakiwa kabisa tuendelee kukisupport, unajua?
Okay.
Kwa sababu unajua muda mwingi sana hip hop inaonekana iko nyuma, lakini kwa kipindi kama hichi sasa hivi tunaweza tukaona kwamba yeah, at least sasa hivi tuna matamasha kama haya yanaendelea kukuza hip hop na obviously nimekutana na watu washikaji zangu ambao nilikuwa na hustle nayo kipindi hicho, nimekutana nao wengi.
Okay. Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo naona kabisa tamasha kama hili linaturudisha tena wana washikaji zetu tuliopotezana nao na nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Nice, tumeona tumetupa mistari fulani ambayo ilikuwa migeni pia kwetu.
Yeah.
Alafu tena ukatuambia kwamba oya freestyle session 5 inakuja.
Yeah, sure.
Na noma sana.
Yeah, hiyo very soon kwa sababu nimesha shoot video na nini na tayari video ishakamilika na set to time hapa vizuri kwa sababu albamu yangu inakuja pia mwaka huu.
Tutegemee lini hiyo mzee wangu? Tupe exclusive. Oh yeah. Okay. Oh.
Yeah. Kwa hiyo yeah, I mean session 5 iko njiani sana, yani inaweza ikawa haina hata siku 5 kutoka leo yani.
Inatoka. Hongera sana mwanangu.
Yeah.
Albamu yako itakuwa na ngoma ngapi tutegemee?
Albamu yangu inaweza kaa ngoma zisizopungua 12.
Ah, noma sana.
Yeah.
Hakuna noma.
Yeah.
Juzi kati bana Young Lunya, ulionekana ukiwa na marapa noma sana hapa Afrika. Hapa namzungumzia kutoka Area Code Plus 256 Navio Uganda.
Yeah. Ndio.
Pembeni ukawa na Octopizzo kutoka Area Code Plus 254 Kenya.
Ndio.
Ukawa mbuzi katikati mzee mkishuhudia kilichokuwa kikiendelea pale.
Ndio.
So mimi mwanangu niibie siri. What next?
Kwanza kabisa pa unataka ujue ile sehemu ambayo tumekaa inaitwa courtside. Ni sehemu ambayo ni priceless, huwezi kuingia pale kama huwezi kulipia kuingia pale, unanielewa sijui.
Yeah man. Uh-huh. Okay.
Yeah, ilikuwa ni sehemu ambayo huwezi kulipia kukaa pale, lakini ni sehemu ambayo unaweza kuona ni sehemu ambayo inahitaji connection sana kufika pale.
Okay.
Yeah, of course Hennessy ndo alinipeleka pale. Yeah, kwa sababu sasa hivi niko karibu kidogo, nipo kwenye familia ya Hennessy kwa karibu sana sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo Hennessy alinipeleka pale kushuhudia ile match, ku experience, kukutana na watu wengine.
Okay.
Walinipeleka kwenye dinner ambayo ilikutanisha watu maarufu kutoka sehemu mbalimbali za dunia, ukiangalia watu wa movie, watu wa basketball kutoka Marekani, kutoka South Africa, kutoka Nigeria, kutoka UK, all over the world yani.
Oh yeah. Okay. Yeah man.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya experience ambayo mimi mwenyewe sijawahi kuipata, na hata kama labda ningekuwa rapper mwenye pesa nafikiri pia ingekuwa ni ngumu kulipia ile connection kuipata, umeelewa? Kwa hiyo yeah, shout out to Hennessy, yeah, kwa kunipeleka huko, yeah, na ilikuwa ni experience nzuri.
Okay.
Navio na Octopizzo pia ni moja kati ya wanafamilia wa Hennessy. Kwa hiyo na wenyewe pia walikuwa wamekuja kama Hennessy Faces ya, yeah, kwa hiyo mimi nilienda kama Hennessy Face ya Tanzania.
All right. Okay. So tegemee collabo kati yenu kwa sababu wale ni magiant.
Yeah. Yeah, of course ile ni connection. Mara kwanza before nilikuwa na mtext Octopizzo kwenye DM ili ni natafuta njia ya kufanya naye kazi, ila nilikuwa nikimtumia message inaonyesha kwamba siwezi kumtumia message, unajua ameweka ile ambayo, kwa hiyo nikawa nashindwa kumpata.
Ka block fulani.
And then Hennessy alivyonipeleka Rwanda nikakutana naye face to face and then tukaclick, yani mwenyewe kumbe alikuwa ashanisikia, amesikiza kazi zangu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani imenitengenezea mazingira ya ukaribu sana kufanya kazi na wasanii wenzangu wa East Africa. Umeona vile vile na Navio pia nimekutana naye na pia anafahamu muziki wangu, ameniambia amenisikia sana na anapenda ninachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo ni connection kubwa sana kiukweli nimeipata. Kwa hiyo Hennessy amenifanyia kitu kikubwa sana kwenye hili.
Hongera sana mbuzi, mimi naona hatua zako mwanangu zinakuwa kila siku of course.
Yeah. Yeah, sure.
Unaishi ndoto zako?
Yeah, kwa asilimia fulani kubwa sana, kwa sababu hata ninavyoishi sasa hivi sikuwa nawaza kama siku moja naweza nikaishi hivi. Kwa hiyo naweza nikasema naishi ndoto zangu, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa naifikiria imepita iko kiwango ambacho hata mimi nilikuwa nakifikiria. Lakini sasa hivi nimepata ndoto mpya, nimepata ndoto nyingine zaidi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi na ndoto kubwa kuliko nilizokuwa nazo mwanzo.
Kutoka Kiwarani, Kiwa Side, akiwakilisha vizuri sana bombom au vipi?
Yeah, ikiwa lani bomb bomb. Yeah.
Mpaka sasa hivi mwanangu anakuwa ni oh yeah, talk of the town, talk of Africa of course.
Yeah, sure. Sio rahisi kabisa unajua.
Sio rahisi of course.
Yeah, kwa sababu mimi nilipotoka kule nitakwambia kitu kimoja. Mimi ilinibidi nitoke niwe nakuja, I mean, Niwe nakuja Mikocheni hapa, I mean kunaitwa Msasani Club
Mikocheni? Msasani kwenye battle ile.
ili mradi kuangalia kupata connection, umeelewa? Kwa unaweza kuona yani since unajua mtu mwingine anaweza akaniona Lunya akahisi labda mimi nimetoka 2019 and then nimetoka abisho fulani hivi ametoka sasa hivi, unajua, lakini mimi nitakwambia 2010 kipindi B-Ball Kitaa inaanzishwa for the first time, mimi nilikuwepo uwanjani kwenye Cypher nikiwa mdogo sana.
Tozi tu.
Na ukiangalia hata kwenye Bongo 5 kuna clip yao moja wameweka YouTube, nilikuwepo pale na nilichana, umeelewa?
Okay.
Na ukiangalia ile verse ni kali kuliko verse hata za watu wengine wanazochana sasa hivi, umeelewa?
Oh yeah.
Verse ambayo nimeichana miaka 13 iliyopita, yeah, inaweza ka compete hata na verse za watu wa sasa hivi wengine, unaweza kusema
Okay. Okay. Na Nikki Mbishi pia alikutabilia mazuri.
yeah, ndio. Nikimbishi alinitabiria mazuri, na hata juzi iko kitu nilikiwaza.
Unakumbuka hiyo?
Niliona ngoma yake na Conboi and then nikasema ya nakumbuka Nikimbishi alinitabiria mimi ni mkali kabla hata hajasema Conboi mkali.
Definitely.
Yeah.
So do you feel that?
Anajisikia vizuri sana kwa sababu yeye alichokuwa amekiona ndio hichi hapa alichokuwa anakisema. Watu wengine hawakuwa wameona, yeye aliweza kuona.
Okay.
Kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri sana.
Kumoja mstari wako ulisema pale OMG narudi soon. Give us exclusive mwanangu.
Yeah. Yeah, ngoja niwatoe off watu.
Okay.
Yeah, OMG ni familia na kufanya kazi inaweza ikawa sio vile kama kundi, kwa sababu tayari unajua sasa hivi vitu viko tofauti.
Ndio.
Unaona mimi mwenyewe na mkataba Sony Music sasa hivi na niko Sony Music na record deal, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kidogo ni ngumu kusema nitarudi niseme uongo kwamba tunaweza tukafanya project na nini, kwa sababu mimi naweza nikapanga mipango yangu, lakini na record label pia inapanga mipango yake, na management company inafanya nao kazi Rockstar inapanga mipango yake. Kwa hiyo naweza nikatoka nje ya mstari, lakini kiukweli ngoma ipo ambayo tumefanya mimi, Salmin Swags na Conboi, ambayo itatoka karibuni sana, hivi karibuni sana.
Yeah, man.
Kwa hiyo hii ni exclusive kabisa na hapa. Yeah.
Soon inakuja OMG au vipi? OMG bado ipo au vipi? Ni familia kama Young Lunya alivyosema.
Yeah, ni familia.
Of course mimi ni mmoja wa watu ambao nilifurahi sana baada ya kuona Young Lunya, Conboi, of course Salmin mko pamoja, siku ambayo Country Boy akitambulisha wasanii wake, of course Fresh leo, unajua Fresh Boys was great mwanangu, ni ile chemistry ambayo watu walihimizi siku nyingi, so ujue beef so mzuka kaa tuongee vya maana eh.
Yeah. Yeah, sure. Kabisa. Hapo hizi amini hakuwaga na beef, lakini media nafikiri zilikuwa inajaribu kutengeneza beef.
Media zinakuza, right? Okay.
Speaking of beef, sorry Young Lunya. Speaking of beef, ilionekana kwamba kulikuwa labda kuna beef kidogo na Rapcha, lakini juzi kati imeonekana mkiperform kwenye stage moja. Hiyo imekaaje?
Wewe mwenyewe unaweza ukaona Rapcha yuko na beef na mimi. Yaani wazi kabisa, wazi kabisa, vitu viwili tofauti.
Ehe. Okay.
Mimi way, yani niko mbali sana na Rapcha. Huwezi ukasema eti mimi ukaweza ukanifananisha na Rapcha, kunitakia yani unanikosea sana ukisema hivyo. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alifanya hivyo akijua kabisa kwamba anafanya makosa, umeelewa? Yeah, huwezi ukamdisi mtu ambaye ameshikilia mpini kwa kipindi hicho, umeelewa? Yani kivuta hivyo unajikata, umeona? Kwa hiyo yeah, Rapcha ni mdogo wangu na mimi sija mind, na ile kuwa naye karibu ni kuonesha kwamba mimi siwezi kumind Rapcha, I'm okay with him, na kwa sababu ana talent ambayo mimi mwenyewe naithamini, umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikamind Rapcha kwa sababu ita alitumia mistari minne kwenye diss. Labda angekuwa ametumia wimbo mzima, lakini mistari minne
Ukutaka.
hapana.
Cause Vina aliona sio poa akaamua kumrudishia, si ndio ikawa hivyo, right?
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa upande wake ilikuwa inaweza ikawa ilikuwa inamsaidia, lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa hainipi chochote. Ilikuwa mimi ndo na kama na give to society, yani unajua.
Give back to society.
Like your name has to be there ili watu wa
Unaelewa? Kwa hiyo nikifanya hivyo ningekuwa yani kama narudisha kwa jamii kumtoa mtu mwingine, lakini yeah, hata hapa ninachokifanya pia nimerudisha kwa jamii, nimemzungumzia kwenye interview.
Oh,
Yeah, huwezi kufananisha vitu vile tofauti. Wewe mwenyewe unaweza kaona.
Yeah, man.
Yeah, mimi ni Sony Music signed artist bro. Usichukulie poa. Unaweza ukarudi kwenye rekodi zako niambie, mimi ni rapper wangapi kusaini na major record label hapa Tanzania?
Usijisahau.